Lazima muwe watoto wana ambao wanaweza kupeleka vita katika marango ya adui na unarudi na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Mwaka wa 2025 ninatangaza utasimama kutoa ushuhuda baada ya kupeleka vita katika marango ya adui na kuja na ushindi na kuja kutangaza jamii yetu ilikuwa imefungwa, jamii yetu ilikuwa imezuiliwa, lakini angalia sasa, baada ya kupigana vita, angalia mtoto wangu anaenda ng'ambo masomo, hakujawahi kuwa na mwingine, huyu ndiye wa kwanza, kwa sababu marango yaliyotuzuilia yameweza kuanguka. Tazama jamii yetu, tumejua premature death. Baba alikufa na miaka 50, mama alikufa na miaka 49, lakini tazama nasherehekea birthday ya miaka 60 kwa sababu adui aliyesimama katika marango ya premature death hana nafasi tena. Oh my God, Apostle, angalia picha, tumebomoa nyumba ya matope kule kwetu nyumbani na tumejengea mama yetu nyumba ya mawe. Tumeondoa aibu kwa sababu nilipeleka vita katika marango ya umasikini na nikapigana, nikaamini Bwana kwa neema yake atabariki kazi ya mikono yangu. Sasa angalia, aibu iliyokuwa nyumbani imeondoka. My sons will be for signs and wonders in the name of Jesus.
Kanta mazia marango yote yametuweka ya kwamba sisi tutakondisha nyumba in our lifetime. Hayo marango ninayakataa. Lazima tujenge nyumba, lazima tumiliki nyumba yetu. Sijali pesa zitatoka wapi, lakini Bwana anatengeneza njia. Reka magandarima, marango ambayo huzuilia watu kwetu ya kwamba hakuna mtu ako na nyumba yake, mimi hayatanizuilia. Lazima nitajenga katika jina la Yesu, na sitajenga na matope, in the mighty name of Jesus. Reka baganda, unaomba yureba, saa 6 inafika, saa 7, saa 8, saa 9, unaenda unalala masaa 3, unaamuka. Ukiwa persistent na uwe patient kugojea Mungu, nataka nikuambie utarithi ahadi ambayo Mungu amekuahidia, kwa sababu Mungu sio mdhalimu.